بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. أيها الجمع الكريم، أحييكم بتحية الإسلامية الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, namhimidi Allah mara ya pili kwa kutukutanisha tena katika msikiti kama vile huu Masjid al-Munawwara, baada ya kutukutanisha mara ya kwanza katika muhadhara ambao ulifanyika hapa nikiwa niko na ndugu yangu Al-Akh Mustafa. Alhamdulillah, muhadhara ulikuwa kwa unwani sifa ya jan, sifa ya pepo na moto. Na alhamdulillah kwa mara nyingine tena Allah ameturegesha katika msikiti kama vile huu mzuri wenye waumini wake alhamdulillah wazuri ambao wananawiri kama vile lilivyo jina la msikiti wao Masjid al-Munawwara. Na washukuru ndugu zetu maimam, Sheikh wetu Sheikh Muhammad na Sheikh wetu Abu Wasim kwa ishrafu yao nzuri. Kama mandhari kama vile haya yanapendeza, manake ni watu wake alhamdulillah, ni dalili ya kwamba wanasimamia mambo vile itakikanavyo. Na shukrani zao za dhati pia kwa kutukaribisha mara nyingine kuja kuongea na waumini wao. Lidhalik yule ambaye kwamba hashukuru watu hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Ukiona mtu hawashukuru watu, basi ni fika ya kwamba hata Mola wake hamshukuru. Sababu sisi hatujui yaliyoko baina yako na Mola wako, lakini tunaona yaliyoko baina yako na watu. Kama muamala wako na watu ni mbaya, basi ni dalili ya kwamba hata muamala wako na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbaya. Lidhalika tunamhimidi Allah kwa haya yote. Allah antukutanisha leo katika msikiti kama vile huu chini ya unwan adhim ya muhadhara wa leo ambao utakuwa kama ilivyotangazwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Maryam aya 88. Allah tabaraka wa ta'ala asema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, ambazo imamu wetu kadhalika ntusomania aya kama vile hizi katika Qur'an, katika salatu al-maghrib. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ufasaha katika kuelekea muhadhara kama vile huu, na ajalie ipatikane ndani yake thamarat ambayo tumekusudia kuyapata katika muhadhara kama vile huu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, katika muhadhara wetu kama vile huu tumelenga mambo gani? Mwanzo, kwa nini tumechagua unwani kama vile hii ambayo ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada? Tuelewa sasa tupo katika mwezi wa Disemba ambako ndani yake pako na baadhi ya shiar ambazo alama zinazoonyesha kufurahia ama kufurahikia kwa wale ambao kwamba hawapo katika dini tuliyoko sisi, ayati zao ambazo kwamba zipo katika msimu kama vile huu. Lidhalik, moja katika hizo ayat zinanasibiana na haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, ambayo ni idi yao ambao wao wanaiita Christmas, kwa madai yao kwamba wanasherehekea ama kwa yani fikra zao wanasherehekea kile ambacho kwamba wao wanakiita. Si muhimu kutaja, lakini lengo letu sisi kuzungumza maneno haya ni kuwalinda wale watu ambao tuko nao. Sisi hatuna twawaita wote katika dini yetu, lakini zinapokuja mambo kama vile haya tunawalinda watu wetu. Ulimwengu, da'wa ya Kiislamu kama Allah subhanahu wa ta'ala alipoitisha kwa mtume wake asema, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a.
Hiyo ndio risala alamia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo watakuwa Waislamu wote sisi tunawakaribisha katika dini yetu ya Kiislamu, lakini hatuwezi kumzuia asokuwa Muislamu kufanya jambo lake katika mji ambao kwamba sisi tupo, sababu ni yake, ila sitomuita katika dini yetu ya Kiislamu. Ila Muislamu tutamzuia yeye kufanya hayo, sababu yanaenda kinyume na Uislamu. Lidhalik, ndio maana katika Qur'an kuna maandishi yanakuja, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, na matamshi mengine yanakuja ya ayyuhan nas. Allah asema enyi mlioamini. Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi asema idha sami'ta ya ayyuhalladhina amanu fa'asigh sam'ak fa imma amrun tu'mar wa imma nahyun tunha. Asema unaposikia enyi mlioamini, Allah anasema enyi mlioamini, basi jambo la kwanza asigh sam'ak, weka vizuri masikio yako na usikize yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukwambia. Kwa sababu gani? Imma amrun tu'mar wa imma nahyun tunha. Imma ni amri waamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni makatazo wakatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii nidaa ni khasa kwa ummati Muhammad alayhi salam, na khasa kwa ummatul ijaba. Falidhalik, Muislamu yeyote anaposikia ya ayuha alladhina amanu lazima uwe makini, sababu usipokuwa katika hawa manake utakikani na Allah katika watu ambao kwamba wanaitwa na ile aya. Falidhalik, Allah anaposema ya ayuha alladhina amanu, huwa ni watu special, wale ambao kwamba saddaqullah. Baadhi ya ulama wa tafsiri wasema nyumati zilizopita Allah alikuwa haziiti ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, bali alikuwa akiwaita jina jingine baya, imma enyi mliolaaniwa, sababu aslan wao walikuwa wanakanusha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Hao ndio ilikuwa mfumo wa wale waliokuwa kabla yetu, kila wanapojiwa na wajumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fariqan kadhabtum, kundi katika wao wanakadhibisha na wanakadhibisha wale mitume ambao kwamba wanakuja, wa fariqan taqtulun, na wengine wanawaua kama walivyouawa baadhi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika Allah alikuwa hawaiti jina la rahma, alikuwa anawaita jina baya, ya ayuha alkafara mal'unin, enyi mliolaaniwa, enyi makafiri. Lakini Allah akawaita ummati Muhammad ya ayuha alladhina amanu, na umma huu nakusudia ummatul ijaba. Ummatu Muhammad huko mara mbili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Ummatu da'wa ni umma wote wale ambao wafaa walinganiwe risala ya Muhammad alayhi salam, na ummatul ijaba ni wale ambao kwamba watashtakia ama watakubali yale mafundisho ya Muhammad alayhi salam. Lidhalik huu muhadhara waenda kwa ummatu al-ijaba, wale walioitikia nidaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliitwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Falidhalika kila alioamini huu muhadhara unamuhusu. Asema Allah tabaraka wa taala, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wakasema wakidai hao makafiri ya kwamba ittakhadha arrahmanu walada, Allah subhanahu wa ta'ala anjifanyia mwana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Shubha ambayo waliileta hawa watu katika madai yao ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto ni kwamba Nabiyullah Isa alayhi salam alizaliwa bila baba. Falidhalika wanadai ya kwamba babake Nabiyullah Isa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe Muislamu ambao leo before uende ukawapatia wao watu congratulation ya Merry Christmas, wajua maana ya Merry Christmas? Yaliyoko nyuma yake unayafahamu? Yaliyoko nyuma yake ni hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema waqalu ittakhadha ar-rahman walada. Unapoandaa leo nguo nzuri za mtoto wako ili aende akafurahie na familia yako ukatoke kwa ajili ya kusherehekea siku kama vile hii, ama kwa ajili ya kuwaunga mkono watu kama vile hawa, manake unakubali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anjifanyia mtoto, ilhali Allah amekanusha, sema waqalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo baya sana. Jambo baya gani? An da'u lirrahmani walada, kudai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anjifanyia mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, jambo ambalo kwamba haliingia akilini wala halikubaliki ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Nuridu an nuakida ala masaila aqadiyya muhimma fi hadhihi alaya, tutaka tutilie msisitizo muhimu sana katika masaili ya kiaqida yaliyoko ndani ya aya kama vile hii. Miongoni mwa aqida za Allah, miongoni mwa aqida ya Uislamu, itikadi zetu sisi Waislamu na Ahlus-Sunna wal Jamaa, tuamini sifa zilizokuja ndani ya Qur'an na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo, na tunathibitisha yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala athbatahu li nafsihi wa nunfi ma nafahu Allah tabaraka wa ta'ala li nafsihi. Tunayathibitisha yale ambayo kwamba ameyathibitisha Allah kujithibitishia yeye, na tunayakanusha yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakanusha. Katika mambo ambayo kwamba ameyakanusha Allah jalla jalaluhu ni hili jambo la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Katika suratul Ikhlas ambao ndio theluthi ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hii ndio aqida ya Muislam, na hii sura kwa martaba yake akapatiwa thuluthul Qur'an. Allah asema qul huwa Allahu ahad, sema ewe Muhammad, hakika Allah ni mmoja. Yule ambaye kwamba atatoka kwenda katika Merry Christmas amekhalifu hii aya, sababu anasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala thalithu thalatha, Mungu Baba na Mungu Roho na Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Roho Mtakatifu, ndo za kwao. Lidhalika wewe unaenda kuwaunga mkono katika hili jambo, manake ni masail khatira. Imamu hapa ametanguliza kusema nahnu qaumun, maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu asema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam wa mahma ibtaghayna al-'izzata min ghayrihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala antupatia izza kupitia Uislamu. Time yoyote tutakayotafuta izza kwa usokuwa Allah na kwa usokuwa Uislamu, adhallana Allah, Allah atakudhalilisha. Naam, pale Uislamu alipoacha ya kwake Eid za halal, za mubah, za halal, akaenda kwa Eid za watu wengine, faadhallahu Allah, akawa yeye ni mkia kwa hivyo vitu vingine. Sasa huu Uislamu hauwezi kujua wala huwezi kupata izza kwa Uislamu wa anta jahilun bidinik, ilhali wewe ni mjinga kwa dini yako. Labudda ujue dini yako. Ndio maana mara nyingi sana tukutana na masuala kama vile haya. Kwani kuna ubaya gani mtu kumwambia tu mwenzio Merry Christmas? Kuna ubaya gani mwanzo? Hata nyinyi kila kitu bwana ni haramu, mwatia taabu tu kwenye dini. Kumwambia mtu Happy New Year kuna ubaya gani mwanzo? Mimi tu nikatoka na familia yangu nikaenda sijui wapi, panaitwaje pale ile For Jesus, Nikatulia zangu na familia yangu tukaenjoy basi. Kuna tatizo gani? Aha. Kwa vile wewe Uislamu hutaki kujua, ndio maana hukujua hatari ya hilo jambo, kwa sababu huwezi kujua, sababu hujui Uislamu. Ungekuwa unajua Uislamu, hal tudrik lisanuk, hal tudrik aqluka ma yaquluhu lisanuk. Wamwambia mtu kuna ubaya gani kumwambia mtu Merry Christmas? Kuna ubaya gani? Mwenzio anasherehekea kwamba anzaliwa mtoto wa Mungu. Allah asema takadu samawat, yakaribia mbingu kupasuka, watanshaqu al-ard, na ardhi kadhalika kupasuka pasuka, watakhiru aljibalu hadda, na majabali kadhalika uporomoka kwa haya maneno. An da'u lirrahmani walada, wao kudai ya kwamba Allah amfanyia mtoto, Allah anjifanya kuwa ako na mtoto. Allah sema takadu samawat, mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala na ardhi yake katika akbar makhluqati Allah vatetemeka, wao kusema hii maneno. Kisha wewe Muislamu wasema kuna ubaya gani? Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kisha nyoyo zao zikakuwa ni ngumu baada ya hapo. Qasat qulubuhum min ba'di dhalik, nyoyo zikawa ni ngumu, susuavu. Wakiambiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hawataki kuyakubali. Wakiambiwa mafundisho Mtume alayhi salatu wasalam la yuriduna. Qasat qulubuhum min ba'di dhalik fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Allah subhanahu wa ta'ala asema nyoyo zao zikawa ni ngumu kuliko majabali, bali nyoyo zao zikawa ni ngumu kuliko majabali. Na hiyo ndo hali ya kasawa. Mmoja katika mashekh wa Madina akielezea hali ya mu'min asema la yusafu almu'minu biqaswati alqalb, mu'mini hasifii kwa ugumu wa moyo. Ni hatari sana Allah subhanahu wa ta'ala kusema fulani qalbuhu qasi, ama fundisho ya dini kukuona kwamba wewe moyo wako ni mgumu, lakini Allah akawasema hawa watu qasat qulubuhum min ba'di dhalik, nyoyo zao zikawa ni ngumu. Mtu ambaye maneno yake hutikisa jabali na ardhi ukaribia kuvunjika na kadhalika na ardhi kupasuka pasuka, yeye akaona ni maneno ya adi. Qasat qalbuhu, moyo wake umekuwa ni mgumu. Wa hadha ma nuanihi shabab, ma nuanihi ummat al'an, mambo ambayo kwamba tunaumia nayo umma wa leo, kwamba yakija mafundisho ya dini qasat qulubuna, nyoyo zetu zimekuwa ni ngumu. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akalikanusha, na hiyo ndio katika rad ya shubha kama vile hii. Allah subhanahu wa ta'ala katika kukanusha ya kwamba yeye hayuko na mtoto akasema ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah hakuwa ni mwenye kujifanyia yeye ni mtoto, kwani amri yake akitoa amri asema kun fayakun. Na ndio jambo ambalo kwamba lilitokea kwa Sayyidatuna Maryam, mama yake Musa, mama yake Isa alayhi salam. Maryam ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ilipita kun fayakun. Ndio Allah akasema katika aya nyingine, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Mtu anaweza akawa asema sasa kama hakuzaliwa na baba, babake alikuwa nani? Ni vipi mtoto anzaliwa bila baba? Allah asema kama inakustaajabisheni nyinyi maumbile ya Nabiyullahi Isa ambaye alizaliwa na mama peke yake bila baba, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam. Mbona baba yetu Adam hamshangai? Khalaqahu min turabin, Allah amemuumba baba yetu Adam kwa mchanga, kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akasema haya kuwa, na jambo likakuwa, baba yetu Adam akaumbika. Hakukuwa na baba, hakukuwa na mama. Kama mastaajabu kuumbwa huyu na mzazi mmoja, mbona mstaajabu kwa yule ambaye kwamba aliumbwa bila mzazi aslan? Hakuna shubha ya kudai ya kwamba ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, hasha Allah. Sababu kama maumbile yake alikuwa ni bila baba, kadhalika Nabiyullah Adam alikuwa bila baba wala mama. Falidhalika Allah akalikanusha hilo jambo, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, hakuwa Allah ni mwenye kujifanyia mtoto. Subhana, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
Bali kadhalika miongoni mwa hatari za kudai haya madai ya kwamba Allah ako na mtoto, tunafi uluhiyata warububiyya, jambo ambalo kwamba tumelitaja muda si mrefu. Sababu unakuwa hujakubali tauhidul uluhiyya pale utapomfurahikia mwenzio ambaye kwamba anasherehekea sikukuu kama vile hizo. Ayuha almuslimuna ibadallah, hatari ya kuwaunga mkono wasokuwa Waislamu katika idi zao, jambo la kwanza miongoni mwa hatari zake baada ya hizo tulizozitaja ambazo ni nafaa at-tauhid, takhribu al-umma, umma kuharibika wa Kiislamu. Tukapata watu katika Uislamu wakawa ni watu barid, watu wa baridi sana, watu ambao yanapokuja mafundisho ya Allah wanayaona kwao ni ya baridi, sababu wameridhia dini za wasokuwa wao na wameridhia kufata njia za wasokuwa wao. Ndo fanashaa fi al-umma al-islamiyya, ukaingia katika umma wa Kiislamu hubbu at-tamaghrib, watu kupenda sana umagharibi. Yakawaathiri haya ya kusherehekea mazazi ya Isa mathalan, wakaangalia, je, katika dini yetu na sisi tutafanya nini ili na sisi tuwe sawa na wao? Wakatafuta na wao Idi ya kuzaliwa mtume wao wakaiweka pale, kisha wakaona kwamba ni dini. Sababu gani? Walipenda kufata madhahari za wale watu wengine. Bali kadhalika kufikia hata tarbia za watoto kuharibika kwa sababu ya watu kuto kufata mikomo ya dini ya Kiislamu. Ndio leo mtoto ndo atakuja kukulalamikia, baba, nataka uniandalie nguo zangu kwa ajili ya Christmas ama kwa ajili ya mwaka mpya. Mtoto mdogo mwenye miaka 12, 13 ataka nguo ya Christmas. Mwambie wewe ni kijana wa Kiislamu, ataka nguo ya Christmas ya nini? Sababu buruda fil qulub, ubaridi katika nyoyo, mapenzi na kukita katika vifua vya vijana na umma wa Kiislamu kuipenda dini yao zimetoka. Faghurisa fi qulubihim hubbu madahiri almushrikina walkufar, ikakita katika nyoyo zao kupenda mionekano ya makafiri na wasokuwa Waislamu. Falidhalika, hii ni katika hatari ya mambo kama vile haya ya watu atashabuhu bilkufar. Bali ulama rahmatullah ta'ala alayhim walipokuwa wakifafanua ama kutafsiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Furqan, pale Allah alipokuwa akitaja sifa za waja wake waumini, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kiraman, na wale ambao kwamba hawashuhudilii zur. Ulama wasema zur inayokusudiwa hapa ni a'yadul kuffar. Az-zur ay a'yadul mushrikina. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ana maneno yake maarufu, asema ijtanibu a'daa Allahi fi a'yadihim, jiepusheni na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala katika sherehe zao. Hakuna kitu kinachoonyesha maalim za dini kama vile masherehe, na ndio maana Uislamu kamili unaonekana katika siku ya Ijumaa. Ama before yawm al-Jum'a, Uislamu unaonekana katika vipindi vya sala. Pengine unakaa na mtu hujui kama ni Muislamu, lakini ikifika wakati wa swala, sababu ni moja katika shiar ya Kiislamu, atakuja kuswali. Shiari nyingine ni yaumul Jum'a. Watu wanadhihirisha Uislamu wao siku ya Ijumaa, wanapotoka majumbani kwao wakaja kwa wingi msikitini. Kadhalika shiari ya Uislamu hudhihiri katika siku za Idi, Eidul Fitr. Kadhalika katika shiari Za dini ya Kiislamu zinadhihiri fi yaumi al-hajj al-akbar. Mtu akitaka kujua uzuri wa Uislamu ataenda kujifunza katika siku ya Hija, akiona Waislamu wengi wanajikusanya. Lidhalik, shiari za wasokuwa sisi zadhihiri katika ayadi zao, na ndiyo siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekasirika sana. Na sababu ya kukasirika, sababu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka amana kwa binadamu, wakaiacha amana ya Uislamu na amana ya dini. Wao wakachagua dini isokuwa wao. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yoyote ambaye kwamba atachagua dini isiyokuwa ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hatamkubalia, na yawm alqiyama atakuwa ni katika watu ambao kwamba wamepata hasara. Lidhalik, kuna haja ya Waislamu kujiepusha na hizi shiar. Turidhike na mafundisho yetu ya Kiislamu, turidhike na dini yetu ya Kiislamu, turidhike na mafundisho ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia. Niwaambia watu, mtu ambaye kwamba hakutosheka na sikukuu ya wiki, hakutosheka na sikukuu yake ya Eidul Fitr na Eidul Adha, akasubiria mpaka aje asherehekee Eid kama vile hizi Eid ambazo kwamba ndani yake fihi mudahatun li ghairi almushrikin, huyu ni mtu masur, huyu ni mtu ambaye kwamba khasir fi dunya wal akhirah. Ayuha almuslimun, kadhalik miongoni mwa hatari za watu kusimama na wasokuwa Waislamu katika idi zao ni atasallutu au tasallutu Allah alaina, Allah subhanahu wa ta'ala kuwasalitisha juu yetu al-kuffar, makafiri, wakawa wana izza juu yetu sisi na wakawa na nguvu, kwa sababu wanajua kwamba hawa watu tumewapata katika idi zao. Na hii ni mikakati ambayo inapangwa. Surifa an-nasu anil ilm, surifa an-nasu anid din, surifa an-nasu anil mashayikh. Watu wameepushwa na mashekhe, wakaepushwa na dini, wakaepushwa na Uislamu. Wale Waislamu na mashekhe ambao watakuja kuambia watu haki wakaonekana kuwa ni mashekhe wakali, wakawekewa fitna, kisha wakasimamishiwa watu ambao wakisimama watawaambia hakuna tatizo lolote kusherehekea, sababu ni mujarrad ya farah, na Allah ametuambia tuishi na wao kwa amani. Falidhalik, hapa tukasalitiwa sisi na hawa watu wakatutawala, ikawa hatuna jambo lolote ambalo kwamba tutalisema juu yao. Na vipi tutapata izza na nguvu ya kufanya maamrisho juu yao, ila hali sisi wenyewe tumeshindwa kujipatia maamrisho kama vile haya na kuyasikiza. Zawajiri za Qur'an tumeshindwa kuzifata. An da'u lirrahmani walada, tumeshindwa kuisikiza. Mattakhadha Allahu min waladin subhana, tumeshindwa kuisikiza. Qul huwa Allahu ahad, tumeshindwa kuisikiza. Allah subhanahu wa ta'ala akatusalitishia, ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Wale ambao kwamba wataamua kuritadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-ridda si tu ridda ya al-imaniya moja kwa moja, lakini hata kuweka mbali mafundisho ya Uislamu, hii kadhalika ni kuupatia mgongo Uislamu. Lidhalika, katika hatari ambazo zimetukumba sisi alamul islami baada ya kushindwa kupata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah kutusalitishia maadui juu yetu, ikawa kila ma yuriduhu an yufriduhu alaina faraduhu, wakatuwekea mafundisho yao mpaka katika madaris, mpaka katika fikra za watoto wa Kiislamu, mpaka katika fikra za malezi ya Kiislamu. Sababu nahnu tarakna taalim ad-din wa tarakna al-umur ad-din, tukaacha mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Tusome baadhi ya aqwali za mufassirin katika aya Allah subhanahu wa ta'ala, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, ili tuweze kujua ulama wametafsiri vipi aya kama vile hizi na aya zote ambazo kwamba zimeterereka katika mrengo kama vile huu.
Al-Imam Ibn Kathir, Al-Imam Sa'di rahmatullah ta'ala alayhi katika tafsiri yake, sikizeni daiman, jizoeshe wewe kusikiza maneno ya ulama, jizoeshe kusikiza maneno ya ulama. Unapokuwa umezoea kusikia maneno ya ulama, manake utakuwa hao ndo makimbilio yako. Wa nahnu la na'rifu ad-dina illa minhum, na ndio maana dini yetu sisi na'rifu al-islamu wa sunna ala manhaji salafi salih, tunafahamu Uislamu na sunna juu ya ufahamu wa salafu salih. Wa ufahamu wao manake ni kusoma akwali zao, madha qalu. Sikizeni tafsiri ya Ibn Kathir, ya Imam Sa'di akitafsiri aya kama vile hii, qala wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, qala wa hadha takbihun wa tashni'un liqawli al-mu'anidin al-jahidin. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaisema vibaya na anaikanusha kauli ya wale watu wa inadi na kauli ya wale watu ambao kwamba wanapinga mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina zaimu, wale ambao kwamba wandai anna ar-rahman ittakhadha walada, ya kwamba ar-Rahman Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Qaulu nasara, na hii ni kauli ya manasara, kauli ya manasara, anna al-masih ibn Allah, ya kwamba Masih ni mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo hiyo Krismasi yao kwamba al-Masih ibn Allah. Na kadhalika wa kaulu al-yahud anna Uzairan ibn Allah, kwamba Uzair ni ibnu mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika hapa Allah anawarudi Mayahudi na Manasara. Waqalat al-yahud, Allah anasema katika sura At-Tauba, waqalat al-yahud Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Haya ni madai yao waliyosema toka kitambo. Qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha na kuwaradhi hawa watu. Lakin kadhalika walmushrikina, na wale washirikina ambao kwamba wanasema almalaikatu banatullah. Washirikina wanasema malaika ni banati ya Allah, malaika ni mabinti za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah sema astafa albanat ala albanin, anasema kwamba mashirikina kwa sema kwamba malaika hawa ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika hii yote ni rudi za Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya hawa. Qala wal mushrikin, na kadhalika mashirikina ambao wanasema almalaikatu banatullah, malaika ni mabinti za Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu an qawlihim 'uluwan kathira, Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu an qawlihim 'uluwan kabira, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala juu ya maneno yao 'uluwan kabiran. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutakasika ambako kwamba kumekuwa ni kukubwa. Kadhalika al-Imam Ibn Kathir rahmatullah ta'ala alayhi katika tafsiri yake juu ya hii aya sema qalu wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, wamesema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anjifanyia kuwa ni mtoto. Asema lamma qarrara ta'ala fi hadhihi sura sharifa ubudiyata Isa, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipofanya takrir katika masala ya Nasara kudai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipofanya takrir ya kwamba Isa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wala si Mungu, qala dhakara khalqahu min Maryam, baada ya kutaja maumbile yake kwa Maryam, sababu tumeona katika suratu Maryam nyuma Allah subhanahu wa ta'ala alitaja maumbile ya Maryam, maumbile ya Nabii Allah Isa alayhi salam, bali na aya zisizokuwa nyingi tumesoma inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, huyu ni kiumbe, si mtoto wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe kama vile viumbe vingine. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba. Lidhalika sema Ibn Kathir, lamma qarrara Allah ta'ala fi hadhihi sura sharifa ubudiyata Isa alayhi salam wa dhakara khalqahu min Maryam bila ab, na kadhalika akataja ya kwamba amemuumba Maryam bila baba. Sharaa fi maqami al-inkari, akaenda Allah subhanahu wa ta'ala katika kukanusha ala man zama, juu ya wale ambao kwamba wamedai anna lahu waladan, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Ta'ala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala antakasika wa taqaddasa, Na ametukuka, watanazzaha, na ameepukika an dhalika, juu ya hayo madai ambayo kwamba wao wanayadai, uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala sema faqalu ittakhadha arrahmanu walada. Lidhalika hii ni rudi kwa wale wote ambao kwamba wanadai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Lakini Allah hakuishia hapo, akawaambia laqad ji'tum shay'an idda, mumeleta jambo ovu sana, shay'an idda, jambo la kudai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Qala laqad ji'tum, Ibn Kathir yasema ay fi qawlikum hadha, mumeleta juu ya maneno yenu haya shay'an idda. Qala Ibn Abbas, asema Ibn Abbas wa Qatada wa Malik, ay shay'an adhiman, jambo zito sana ambalo nyinyi hamwezi kulistahimilia. Akaendelea kutafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema takadu samawat, hukaribia mbingu, takadu samawat, mbingu yakaribia, yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, takadu as-samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا، أي يكاد أن يكون ذلك عند السماعين. Allah subhanahu wa ta'ala yakaribia hii mbingu kwa wale ambao kwamba wanadai ya kwamba Allah ako na mtoto. Mbingu ikisikia haya maneno, inda samaihinna, pale inaposikia mbingu na ardhi na majabali haya maneno, yatafajjarna, mbingu zikapasuka pasuka kwa haya maneno mazito. Qala min hadhihi almaqala min fadghati bani adam, haya maneno maovu ya binadamu, i'dhaman lirabbi wa ijlalan, sababu mbingu na ardhi na majabali zamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kisha binadamu hamtukuzi Allah subhanahu wa ta'ala, basi hizi mbingu zinakaribia kupasuka pasuka zenyewe. Haya ni maneno adhimu, ni maneno mazito sana. Qala liannahunna makhluqat, sababu hivi viumbe kadhalika navyo pia ni viumbe, wa muassasatin ala tauhid, lakini kadhalika hivi viumbe vyenyewe vimeumbwa na vimeasisiwa juu ya tauhidi, tofauti na mwanadamu. Yeye leo anaweza kuwa katika tauhidi, kesho akaacha tauhidi, leo akawa katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kesho akaacha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika hii ni miongoni mwa hatari ya watu kuitakidi itikadi kama vile hii. Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi. Qala wa annahu la ilaha illa huwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapana mola apasaye kuabudiwa ila yeye, wa annahu la sharika la, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika, wala nadhira lahu, wala kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano, wala walada lahu, wala kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto, wala sahibata lahu, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana mke, wala kif'a la, wala hamna kitu cha mithili yake Allah subhanahu wa ta'ala, bal huwa al-ahadu as-samad, Allah subhanahu wa ta'ala ni mpeka na yeye ndio mwenye kukusudia. Haya ni maneno ya Ibn Kathir rahmatullahi tabaraka wa taala alayhi. Ibn Kathir, al-Imam Sa'di rahmatullahi taala alayhi akiendelea kutafsiri hizi aya asema, wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, jambo ambalo kwamba haliwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajifanyie kuwa na mtoto. Qala ay min ajli hadhihi ad-da'wa, kwa ajili ya haya madai yao ambayo wao wameyadai ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto, ad-da'wa al-qabiha, madai ya uongo sana. Takadu hadhihi al-makhluqat, vakaribia hivi viumbe viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe kingine cha tatu ambao ni jabali, ay yakuna minha mimma dhukir, iwe kwa hayo ambayo kwamba yameyataja, ai viwe viumbe kama vile hivi ni vyenye kusambaratika kwa uzito wa haya maneno. Lan yudrika almuslimu khuturata hadha, isipokuwa akisoma hizi aya. Huwezi kujua uhatari wa haya maneno isipokuwa utaposoma maneno ya ulama wakitafsiri hizi aya. Ili bifaa uende kama nilivyokuambia, ukawapongeze wao na ukasherehekea na wao, ujue uhatari wa kusema haya maneno, kisha uwe sasa katika wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala asema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, imma uamue kufuata barabara ya shukrani ama uamue kufuata barabara ya kufuru ambayo ni barabara ambayo kwamba isokuwa ya Uislamu. Qala, asema Imam Sa'di rahmatullah ta'ala alayhi, Wadhalika lianna ittikhadhahu alwalad, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kujifanyia kuwa ni ako na mtoto, yadullu ala nafsihi, inajulisha juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mpungufu, wa ihtiyajihi, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na uhitajia, ilhali Allah subhanahu wa ta'ala hana uhitajia juu kwa yoyote juu ya lolote. Wewe unapooa la shaka utakuwa una uhitajio, ima unahitajiwa watoto, japokuwa kuna baadhi ya watu wanaoa lakini hawana haja ya watoto, lakini hawa ni watu ambao khalafu alfitra salima. Mtu anapokuwa anataka mke, maana yake anataka unsi, anataka maliwazo. Anapokuwa anataka watoto, maana yake anataka maliwazo. Lidhalika, unapokiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto, maana yake umekiri ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mapungufu, kwamba kuna kitu anahitajia. Ndio maana tukasema kuna hatari ya umma wa Kiislamu kusimama nyuma ya haya madai. Qal wadhalika lianna ittikhadhahu alwalad yadullu ala naqsihi wa ihtiyajihi wa huwa alghaniyu alhamid, ilhali Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujitosheleza na ni mwingi wa kuhimidiwa. Walwaladu aidan, na kadhalika mtoto vile vile, min jinsi walidihi, mtoto siku zote anakuwa ni katika aina ya baba yake. Ndio maana kuna msemo wa Waswahili wasema nyoka, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanasema kwamba Allah ako na mtoto wanadai ya kwamba yule mtoto kadhalika ni Mungu. Lidhalika, na wewe Muislamu unapokuwa unawapongeza wao kwa idi yao ya kwamba anzaliwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu ni Mungu. Mbuzi hawezi kuzaa mbwa, mbuzi anazaa mbuzi mwenzie. Kwa hiyo kama Mungu ana mtoto na mtoto naye pia ni Mungu, sasa Allah ni mmoja. Wewe itikadi yako Muislamu ya Allahu wahid iko wapi? Allahu wahid iko wapi? Aina rububia, aina uluhia, ziwapi pale utapoenda kusimama na wao katika idi zao? Falidhalika hii ni hatari ayuha almuslimun. Qal lianna alwalada, kwa sababu ya mtoto huwa anakuwa min jinsi walidihi, anakuwa katika aina ya babake. Wallahu ta'ala la shabiha lahu wala mathala lahu, Allah subhanahu wa ta'ala hana shabih, hana mfano. Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad ahsahum wa addahum adda. Asema al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala laqad ahsahum wa addahum adda, ay laqad ahata ilmuhu bil khalaiq kullihim. Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake imezunguka juu ya viumbe wote, ahla as-samawat wa ahla al-ardh wa ahsahum wa ahsa a'malahum fala yadhillu wala yansa. Allah subhanahu wa ta'ala hasahau wala hapotei. Haya madai yenu ambayo mnayadai hapa duniani, mtakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mkaulizwa juu ya madai haya. Je, mtakubali na kuyapitisha ama mtakanusha? Pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akiwasimamisha Waislamu na akawasimamisha makafir, je, wewe utakuwa katika sehemu gani? Katika wale watu ambao kwamba walisema Allahu wahid na wakasimama na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, au katika wale watu ambao walikuwa na viherehere vya kwenda katika dini zisizokuwa wao, kujipendekeza pendekeza? Kwani kuna matatizo gani wewe siku ya Krismasi ukibaki nyumbani kwako na watoto wako, mkapika zenu maamri pale nyumbani mkaenjoy, tena ipite siku ya kawaida hasa kuleni zenu chakula mchana, jioni mtulia, khalas. Kuna haja gani ya kwenda kusimama na watu ambao kwamba kafaru Allah tabaraka wa taala, a'da'u Allah tabaraka wa taala? La hajata fi dhalik, hakuna haja juu ya hilo. Lidhalik Allah subhanahu wa ta'ala ameyakanusha hayo mambo. Allah akaendelea kusema in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abdan. Imamu Saadi kadhalika endelea kusema hizi aya tafsiri ili Muislamu aweze kuziunganisha baina ya aya ya kwanza mpaka aya za mwisho, sababu hizi aya zote ziko zina maudhui moja, zinafanana. Lengo lote ni kukanusha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Na maana yake nini? Ukijua kwamba Allah amekanusha kwamba hayuko na mtoto, wewe hutaweza kuwapongeza ama kushiriki ya wale ambao kwamba wataitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ako na mtoto. Asema in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahman abada, ay in kullu man fi samawati wal ardi ay dhalilan, vote vilivyoko mbinguni Na vyote vilivyoko ardhini vote vaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala vikiwa ni dhalili. Hakuna Mungu duniani. Huyo Isa alayhi salam يوم القيامة atatoa malalamishi. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min duni Allah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul 'uyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbukum wa kuntu 'alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib 'alayhim wa anta 'ala kulli shay'in shahid.
Huyo Isa ambao wao wanadai kuwa ni mtoto wa Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama atamuuliza, wa idh qala Allahu ya Isa, Allah atamwambia ewe Isa, a anta qulta linnas, wewe unsema kuwaambia watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummiya, na mamangu, ilahaini min dunillah, ni miungu wawili tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamuuliza hapo Isa yawm al-qiyama, na si kwamba anamuuliza ilhali ajui, yasaluhu wa huwa a'lam, anamuuliza ilhali akiwa ajua, lakini haya maneno ni ala ruusi alkhalaiq. Sababu gani? Sababu hawa mitume watakuwa ni mashahidi juu ya watu wao. Wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahida, Allah subhanahu wa ta'ala atatumania kila umma watakuja na shahidi wao, mtume wao ni shahidi wao. Falidhalika wanaodai ya kwamba mtume wao ni Isa, Isa atakuwa kwao ni shahidi. Na wale wote walioweka maelekezo na wakapata mafundisho wakidai kuwa ni ya Isa, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza yawm al-qiyama. Falidhalika hawa wako hapa na Isa yuko pembeni, kisha sasa anawaambia anta qulta linnas ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, hawa walikuwa wanakuabudu wakienda kusherehekea hii Eid, na kuna baadhi ya Waislamu na wao pia wakafata, pia wao pia wakatoa pongezi, na wao watakuwa kwenye ile kundi. Haya, na nyinyi sasa ambao mlisema Merry Merry, na nyinyi pia sasa mko hapa. Kisha huyo Isa ambaye wao ulimwambia mtu Merry Christmas kwa sababu ya Isa, anaulizwa, je, wewe uliwaambia kwamba wakufanya wewe ni Mungu ilahaini min dunillah? Isa atawaruka, Isa atasema la, atakanusha, sema la, subhanak, utakasifu ni wako ewe Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, sikuwa mimi na uwezo wa kusema mambo ambayo kwamba sina haki ya mimi kusema. Mimi niseme haya maneno? Isa anakanusha. Sasa wewe mwenzangu ambao utaenda Mama Ngina kwa ajili ya hii Eid, Isa shakanusha, Isa shakanusha, يوم القيامة atakanusha haya maneno. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala kusema, Isa akisema ma qultu lahum illa ma amartani bi, mimi sikusema isipokuwa kwamba yale maneno ambayo kwamba uliniamrisha. Allah alimwamrisha nini Isa kusema?
Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya.
Inni abdullah, mimi ni mjumbe wa Allah. Atani alkitab, Allah subhanahu wa ta'ala alinipa kitabu niwafikishieni nyinyi, waja'alani nabiyya, akanifanya kuwa ni mtume. Hayo ndio maneno ya Isa. Mimi hayo ndio nilowaambia. Ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa ni shahidi zama ambazo kwamba nilikuwa niko na wao, nilikuwa nikiwaeleza, wao walikuwa wamekubali.
Falamma tawaffaitani kunta anta ar-raqiba alayhim, baada ya kunifisha mimi ya Rabbi, wewe ukawa ni mwenye kuwasimamia wao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe juu ya kila kitu ni muweza, ni juu ya kila kitu ni shahidi. Lidhalik haya madai Isa alayhi salam watayakanusha. Ndio maana Allah sema in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda, vote vilivyoko mbinguni na ardhini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe, hakuna Mungu katika hivi vitu. Ibadallah, katika faida ambazo nuhibu an nuakida alaiha, faida ambazo tupenda tuzitilie msisitizo na mkazo juu ya haya mafundisho, mtu anaweza akasema, kwani mbona mimi sijasema kuwa Allah ana mtoto? Na mbona tuambiwe, mbona tukatazwe kusema haya maneno ilhali mimi aslan sijasema? Katika baadhi ya nawaqidhul Islam, miongoni mwa vichanguzi vya Uislamu ni arridha bima alayhi alkufar, mtu kuridhia yale ambayo kwamba wako nayo makafiri katika shiari zao. Man lam yukaffiruhum au shakkaka fi kufrihim, hakuwa kufurisha ama akatia shaka juu ya mambo yao ya kikafiri. Manake nini haya maneno? Wewe ambaye unaona kwamba hujasema kweli kwamba Allah ako na Mungu, lakini radhita, ukaridhia yule ambaye kwamba amesema kwamba Allah ako na mtoto, ukaridhia haya maneno yake kwake, anta kadhalika minhu, wewe ni katika yeye, sababu umeridhia. Na aridha si lazima ufanye, kuridhia kitu si lazima uwe umekifanya, uweze ukaridhia na hukufanya. Lidhalik hatari Muislamu asije akafanya haya mambo kwa jahala, na wengi katika Uislamu wallahi tufanya haya mambo kwa ujinga, lakini ujinga huu ni kwa kujitakia. Hatutaki kuusoma Uislamu na kusikiza mafundisho ya sawa. Wako baadhi ya watu wanatoa fatwa juu ya kujuzu kuwapongeza wasiokuwa Waislamu. Tawasomea haya maneno ya Sheikh jina lake limenitoka, mmoja katika mashaikh wa Saudi, Sheikh Abdul Aziz Ar-Rais hafidhahu Allah Ta'ala. Sheikh Abdul Aziz Ar-Rais alikuwa akibainisha uharamu hata wa kutoa pongezi, so hata uharamu wa kutoa pongezi. Akakoti maneno haya maneno, manake uendelea, utakayemsikia yoyote akikanusha haya mambo ujue kwamba ako na mashiko ndani ya Qur'an na ako na mashiko ndani ya Sunna na ijma' ya ulama. Na yoyote ambaye kwamba utamwona anajuzisha kutoa hata tahnia, ujue janaba sawab. Sheikh Abdul Aziz Ar-Rais hafidhahu Allah Ta'ala, hii faida ameitaja, asema alikuwa akiradi fatwa ya mmoja katika mashekha, akasema fatwa al-fulan, huyo mtu ambaye kwamba amemtaja, biijazati tahniati al-kuffar, juu ya kujuzu kuwapongeza makafiri, biayadihim, kwa idi zao. Fatwa ghariba, ni fatwa ngeni sana. Unaweza kusikia shekhe mwingine asema yafaa kupongeza, hiyo ni fatwa ngeni sana baina ya ulama. Qala fatwa ghariba khalafa fiha al-adilla, huyu mtu atakuwa amekhalifu adilla za Qur'an wal ijma', na kadhalika ijma' za ulama wa ijma' ulama al-madhahib al-arba, na ijma' ya ulama wa madhahib nne, wa fatawa ulamaina, na fatwa za ulama zetu kabni Baz wa ibn Uthaymeen wal Fawzani wa samahat al-mufti am, wala salafa lahu illa al-ikhwani wa man laysa ala aqidati salaf. Na huyo mtu atakuwa hana salaf. Yule yoyote ambaye kwamba atajuzisha hata kutoa pongezi atakuwa fatwa yake ni batil, bali kadhalika atakuwa amekhalif ijma' ya ulama kama zilivyokuja adilla sariha, na kadhalika atakuwa amekhalif aqwali za ulama. Na tambihi nyingine baada ya hii, kuna tofauti kati ya kuwapongeza wasokuwa Waislamu katika idi zao na katika mambo mengine ya mubahat. Mathalan, Ndugu yako sio Muislamu amepata mtoto, Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku mtoto, kumpongeza kwa mtoto si tatizo, laisa ba'sa kumpongeza kwa sababu ya mtoto, sababu hili si jambo la kidini. Unampongeza, mashallah, mtoto anzaliwa salama, na muombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombee hidayah, Allah yahdihi, Allah yahdihi, Allah yahdihi, Allah muongoze, Allah muongoze, muombee, si tatizo. Ama ameoa wampongeza, si tatizo. Ama amefiliwa ukampa pole, si tatizo. Lakini wewe kwenda kushiriki ile Eid, Eid ni shiari ya kufuru yake. Kwa hivyo utapompongeza kwa lile jambo, itakuwa wewe ni katika watu ambao kwamba wameingia katika makosa. Falidhalika kuna tofauti kati ya mambo ya mubah na haya mambo ambayo kwamba ni mambo ambayo kwamba ni aqaid. Na hizi ni miongoni mwa sura za Waislamu walio kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Miongoni mwazo katika mudahat almuslimina li ghairi almuslimin ihtifalu aqaidihim wa a'yadihim, kusherehekea aqaidi zao na ayadi zao, kama vile ilivyokuwa mudahat katika akhlaq na mudahat katika suluk. Tumewaiga wao katika tabia zetu, tumewaiga katika miamala yetu, tumewaiga katika kila kitu. Mavazi, kijana wa Kiislamu anasikia raha leo akivaa kama vile mathalan Ronaldo, mpaka avae nguo imeandikwa SR7, sio ndio ajisikia kwamba alhamdulillah sema, akaja kusali nayo msikitini. Vijana wa Kiislamu mashallah wanavaa, si haramu kuvaa jezi, lakini kwa nini? Chukua jezi, andika jina lako, tatizo liko wapi? Ulama wakataza, kwa sababu hii ni katika kuwatangaza wao. Mmoja asema basi jamaa, mimi napenda ule mpira ambao kwamba anacheza. Mpira ni halali, naam, hakuna tatizo, lakini usiwe mlaini mpaka ikafikia wakati ukawa na mudahat katika masala ya aqaid na akhlaq. Hiyo ni hatari ambayo kwamba yatasarabu fi qulubi almuslimin wa qulubi nashia. Njia ambazo wanazitumia hawa watu kutuvuta sisi katika mambo yao. Leo hii hawezi kuja kukwambia kufuru. Wewe unaswali, shetani leo hawezi kuja kukwambia kufuru, acha kuswali, hakwambii. Wala yule kafiri wa kule hawezi kuja kukwambia hata kuswali, la, hata kwambia hayo maneno. Lakini madha sayafal, atatafuta jambo uwe ni Muislamu la dini. Wao wanataka wale Waislamu la dinia, makomunisti, mbinu zao wanaozitaka tupate Waislamu ambao la dinia, Waislamu kwamba hamna Uislamu ndani yake. Muslimun isman laisa muslimun akhlaqan wa dinan wa aqidatan wa suluka. Ndio wataleta kila njia kuhakikisha kwamba wao wanawavuta. Allah ishatahadharisha, asema innal ladhina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale watu ambao kwamba wamekufuru wanatoa mali zao kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi si mmelala? Si masubiria happy Christmas na happy New Year? Si mmelala? Endeleeni kulala. Wenyewe laila nahar watafuta ni mbinu gani watatupata sisi. Yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah, kuhakikisha kwamba wanawazuia watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra, watatoa hizo mali kisha kwao itakuwa ni hasara yaum alqiyama, thumma yughlabun, kisha watafeli. Lakini kina nani ambao kwamba watafeli, watakuwa ni sababu ya kuwashinda? Ni mimi na wewe ambao tunaridhia mambo yao? La, ndo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala alisema man yartadda minkum an dini, yoyote ambaye kwamba atajiweka mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala fasawfa yati lahu. Falidhalika thiq billah anna hadha ad-din mansur, kubali usikubali, hii dini itanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kubali usikubali, dini ya Allah itafika mbele, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar wa lan yatruka bayta madarin wala wabarin bi'izzi azizin au bidhilli dhalil.
Uislamu utafika kila sehemu maadamu sehemu hiyo jua lafika. Haitaacha nyumba ambayo imejengwa kwa matofali ama kwa makuti, wote Uislamu utaingia. Biizzi aziz, kwa nguvu ya mwenye nguvu ambaye ataamua kuupeleka Uislamu mbele, au bidhilli dhalil, ama kudhalilika kwa dhalili. Sasa wewe kama utaamua kuacha dini, elewa ya kwamba dini itafika mbali, ukubali wewe ama usikubali. Kama utaamua kuwa ni katika watakaonusuru dini ya Allah, ya ahlan wa marhaban wa sahla, njoo, alhamdulillah, simamia taalimi dini, jifunze dini, eneza dini. Lakini kama utaamua la bana, haya maneno bana, mimi siwezi bana, hawa ni jamaa zangu, mimi siwezi, pia kadhalika keti. Allah anasema Uislamu utaenda na utafika kila pahali. Sasa ni wewe kuamua uwe ni katika watu ambao kwamba watakuwa ni sababu ya kuuamsha Uislamu na kuiamsha dini. Bidhilli dhalili au biizzi aziz, kwa nguvu ya mwenye nguvu ama kwa udhalili wa dhalili. Na njia za kuinusuru dini ni kuisoma dini. Njia za kuinusuru dini ni kunusuru vituo vya dini. Njia za kuinusuru dini ni kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya kuinusuru dini ni kuwasimamia tulabul ilm. Njia ya kuinusuru dini ni pale wewe utapoona vikao vya kheri uende ukahudhurie vile vikao vya kheri ili upate haya maelezo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utakuwa katika watu ambao kwamba watakuwa wameepuka na shubahat za kufar na mambo yao ambao kwamba wameyafanya. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wakasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia kuwa ni mtoto. Huo ndio muhadhara wetu wa leo. Tumeweza kutaja baadhi ya shubahat ambazo kwamba ziko ndani ya aya kama vile hii shubahat za kufar na kadhalika. Tumeweza kutaja maalim ambazo kwamba yatakana Muislamu awe nazo ili kuhakikisha kwamba anajiepusha na haya mambo. Si hii tu peke yake, hiyo happy new year ambayo inakuja, Muislamu ajiepushe nayo. Ridhika na mafundisho ya Kiislamu, kuwa na tabia ya kujifakharisha na dini yako, kuwa na tabia ya kupenda dini yako, kuwa na tabia ya fakhar na izz na tasharraf bidinik, wala usiwe na tabia ya kujipendekeza kwa watu ambao kwamba wasokuwa wao. Hapa inshallah takuwa nimefikia mwisho biidhnillah. Nadhani kama utakuwa kuna adhana inshallah.